Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for you.
Baada ya kuitwa kuna kuteuliwa pia. Baada ya wewe kuitwa kuna kuteuliwa. Yesu aliita mitume 12 alipoanza huduma yake. Alipokuwa anawaacha wengine katikati yao walikuwa wameangamia. Yuda alikuwa pamoja nao. Na unajua Yuda hakumaliza pamoja nao. Ingawaje Yuda alionekana mtu mwaminifu sana. Mtu kuchaguliwa kuwa mweka hazina, unafikiri ni mtu mchezo? Ni mtu mwaminifu, mtu ambao wengine wanashuhudia ya kwamba yeye ndiye anafaa. Anafaa yeye kuliko mimi. Huyo ndiye alibaki, alikuwa msaliti. Na hizo pesa pia akatumia vibaya. Utaniambia ya kwamba kuna mahali ambapo inasema Yuda alirudisha pesa. Pesa zile alizoweka alirudisha. Zihizo alipotea nao, hakurudisha. Kuna watu kama akina Anania na Safira bibi yake, ni watu waliojulikana, wote wakaangamia katika safari ya Ukristo. Wandugu zangu, wakati huu tuliomo ni wakati mgumu. Tunao watoto wetu, si wakatai, wamekuwa kwa Sunday school zetu, wamekuwa katikati ya vijana, wakaingia kwa watu wazima sasa, na wengine kwao wameamua kuingia kwa siasa, wengine wameamua kuacha Ukristo. Unasikia kuna wengine wanajiita atheist. Atheist ni mtu gani? Mtu ambaye amekataa kwamba Mungu hayuko. Na ukichunguza utapata ni watoto wa Wakristo ambao alikuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Ndiye anasema sasa ati Mungu hayuko. Jamani, dunia inaelekea wapi? Tunawalea watoto wetu kwa njia gani? Mashauri gani tunawapatia? Au tunawaacha waende vile wanavyopenda? Tunawaelekeza wapi? Je, tunaimarisha msimamo wetu kama Wakristo? Kama vile Petro ambaye alisema, mimi mpaka sasa ingawaje mnaniua, msinisulubishe kama vile mlivyosulubisha Bwana wangu. Mimi mnisulubishe kichwa ikiangalia chini na mguu juu. Bado ninamheshimu huyo kiongozi wangu mpaka hata sasa kifo. Nimekubali kufa nikimsalimu, nikimwamini. Hakuna mwingine kama yeye ninayemwamini mimi isipokuwa ni Yesu. Nimekubali kufa kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuimarishwa, kuitwa ndiyo, lakini kile kilicho cha muhimu ni kuteuliwa. Kuteuliwa.
Je, wewe ni mteule au wewe ni kati ya wale ambao wameitwa na hakuteuliwa? Wewe ni kati ya watu aina gani? Yeye ni kati ya wamama walioingia wakakanyaga Kanaani, au wewe ni kama Mary waliobaki njiani, dada Harun? Hawa hawakuwa ni wanawake mchezo. Ukipata mtu jina lake linajulikana katika Biblia, sio mtu mchezo. Watu walioheshimika wanatangulia katikati ya wengine. Hakufika Kanaani. Sisi tunapigana ili tupate uzima wa milele. Sijui wewe unapigania kuzikwa kwako ili utakapokufa uzikwe na Wakristo. Wengine wanapigania hayo. Kanisa letu wanazika watu vizuri, wananunua sanduku kubwa ya bei, wanaleta vyakula vingi, wanafanya hivi na vile. Kwa hivyo hiyo ndio kanisa ambayo nimechagua. Baada ya wewe kufa, hiyo ndio mwisho wako, na roho yako itaenda wapi? Wale wanaoteuliwa wanateuliwa kwa kusudi maalum hapa duniani na hata baada ya kuacha duniani. Wanaoteuliwa unapata baraka za hapa duniani na pia za ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Wewe si wa hapa, wewe ni mwingine tofauti. Ukisoma kitabu hicho cha Petro 3 na aya 8, ukisoma kuanzia 7, utapata kwamba Petro anasema kuna wengine ambao wakiona wanasema kwamba huenda ikawa Mungu amekawia. Mungu amekawia. Na Mungu hajakawia vile unavyofikiria. Amesubiri kidogo ili wewe upate kutubu, upate kubadilika, uachane matendo yako hayo yaliyo ya siri, ugeuke, umrudie Bwana ili upate kufaulu katika mwendo huu wa Ukristo. Kwa sababu wakati inakuja, Bwana anakuja kama mwizi. Ukisoma mstari wa 5 hapo wa 10, siku hiyo itakuwa siku ya kulia na kusaga meno. Itakuwa ni siku ya aibu kwa yule aliye pengine alikuwa kiongozi kanisani. Siku hiyo ndio itakuwa kama vile Yesu alivyosema ya kwamba sio yule aniitaye Bwana Bwana ndiye atakayerithi uzima wa milele, bali ni yule atendaye mapenzi ya Bwana aliye mbinguni. Siku hiyo watu watakuja wakisema, Bwana, mimi ndiye nilikuwa hiki na kile, mimi ndiye nilikuwa kiongozi, mimi ndiye nilijenga kanisa, mimi nilinunua vyombo vya kupasa sauti. Na siku hiyo Bwana atasema ya kwamba ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ukisoma Luka anasema ati sijui hata mtokako, hata mahali ambao umetoka Yesu hajui.
Hajui hata umetoka wapi. Ingawaje ulikuwa kiongozi kanisani, lakini Bwana anasema hajui hata umetoka wapi. Itakuwa ni siku ya kulia na itakuwa pia ni siku ya furaha kwa wengine. Vile vijana wangu hawa wamesema, ni nani katika Ukristo wako kwa miaka hizo ambao umekaa nao kanisani, ambao watasimama kando yako wakiona watu wanaangamia kumbe kule, ukitazama kule watu wanachomeka, na nani atakuwa akisimama kando yako akikuambia na kushukuru, asante kwa kunihubiria, umenifanya mimi sasa niko pande huu. Je, kuna mwingine atakushukuru wakati huo? Wakati watu wanalia kule na yeye anasimama na wewe hapa, akiona marafiki zake wanaangamia pale. Au wewe furaha yako ni kwamba umeokoka, unaenda mbinguni peke yako, hata watoto wako wakiangamia hujali, hata jirani zako wakiangamia wewe hujali. Hujali. Hata marafiki wako wakiangamia, jirani zako, wewe hujali. Kujitahidi ni neno ambao inatubidi tuangalie sana. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Hii ni maanisha nini? Ni kutenda mapenzi ya Bwana yote kanisani na pia nje ya kanisa. Sio ndani ya kanisa tu, na hata nje ya kanisa. Mahali petu pa kazi, iwe ni mahali pa biashara au ni makao yako, popote ulipo, kwa sababu kuna changamoto nyingi wakati tuliomo. Kuna changamoto nyingi sana. Mahali ulipo kuna wale pia wanaokukosea, ama sivyo? Wewe umekaa na watu wazuri wote, na mimi ninakaa na wengine ambao wakati mwingine wanakukosea. Anawacha ng'ombe zake zinakula shamba yako mpaka karibu malisa, na yeye ajali. Ukijaribu kuzungumza anasema, si mimi nafikiri wewe ni mtu wa kanisa. Kumbe watu wa kanisa pia wanagombana. Si wewe ni mtu wa kanisa? Na kweli ameharibu mali yako yote. Tunaishi katikati ya watu kama hawa. Wengine hata ni mtoto wako. Mtoto mwingine aliambia baba yake, karibu baba yake akate na panga. Baba yake, kumbuka, alikuwa ni askofu. Alikasirika karibu akate yeye na panga. Kama mama hangekuwa karibu kushika mkono wake, angekata mtoto na panga. Anaambia baba, hata ninyi watu wanasoma nyuma yenu. Unafikiri mimi ndio mwenye dhambi peke yangu? Hata anaambia baba yake. Ati na wakati huo alikuwa mlevi tayari, amelewa ya kupindukia. Karibu baba akate yeye. Wakati baba anataka kukata mtoto na panga, je, Ukristo unaonekana? Yule anayeona akibeba panga na mama anamenyana na yeye, anaona Ukristo. Na je, mtoto huyu ataweza kurekebisha mtoto huyu na panga ili arudi kuwa Mkristo?
Tujitahidi kujitahidi kuvumilia wale wapotovu walio pamoja nasi, na tuwaombee, tuwahubirie, na Mungu atawarejesha. Hiyo imefanyika kwangu mimi. Nilikuwa na jirani ambaye alikuwa akinisumbua sana. Watoto wake wanakuja kwangu wanaharibu kila kitu. Ukirudi unapata wameingia wameharibu vitu vyako. Sasa karibu gombane na jirani. Badala ya kugombana naye nilivumilia. Siku moja nilistuka bibi yake akija kwangu na kuomba dada wa kwangu ya kwamba ni siku gani, saa ngapi mnaenda mkutano? Na ati mimi kesho nitaenda pamoja nawe. Huyo mama alienda akoka na akawa mshirika mzuri sana. Nilimpenda. Uhusiano ukaanza hapo. Ingawaje walikuwa wamenikosea mara nyingi, na kwa uvumilivu wangu, kwa kumtendea mema, vile Biblia inavyoandika ya kwamba yule anayekutendea mabaya umjibu na ubaya, umtendee mema. Yeye akitenda mabaya na ukimtendea mema, umeshinda ujanja wote wa shetani. Umeshinda, umebaki kuwa mshindi. Lakini ukimtendea vile anavyotenda, tayari umeshindwa. Na hayo ndiyo shetani alikuwa akitaka, ili wewe pia ukasirike na utende mabaya, akuonyeshe ya kwamba sasa Ukristo wako iko wapi. Wandugu zangu, tuko kwa wakati ambapo inafaa tuwe na hekima ya hali ya juu. Tuombe Mungu atupatie hekima. Kuna vitu vinavyoonekana vinapendeza na vinatupeleka kwenye jehanamu. Unaona ni mazuri, lakini sio mazuri vile. Wenzetu ambao ni watoto wetu walio katika siasa, wengine wameleta usaidizi kanisani, lakini usaidizi zao ni string attached. Analeta kwa makusudi ya kwamba anase watu hawa wote wawe wake, sio Wakristo. Anataka kutufanya tuwe watu wake. Mimi siwezi kuwa mtu wa mtu. Mimi ni Mkristo na mimi sikubali kuwa mtu wa mtu. Nimekataa tangu na umaskini wangu, wacha nibaki maskini, lakini nibaki kuwa Mkristo. Nimekubali kuwa Mkristo, sio mtu wa mwingine. Hapana, sikubali. Wacha akae na pesa zake, akae na msaada zake. Kama Kristo hawezi kunifanyia, siwezi kutaka msaada kwake. Hebu tubaki kama Daniel, Shadrach na Abednego. Hao walisema ya kwamba hata kama hawezi kutuondoa, Mungu wako hatutamwabudu. Mungu wako hatutamwabudu. Hata kama hataweza kutuondoa, hatutaabudu Mungu mwingine ila ni Yehova.
Huyo ndiye Mungu wetu, huyo ndiye tunayemtegemea. Hatutaabudu Mungu mwingine ila ni Yehova na ni Yehova peke yake. Huyo ndio tutamtumikia. Mfalme akakasirika, akasema, tafadhali mtengenezeni tanuru ya moto huo iwe kali mara 7. Wakatengeneza. Hawa wanaona wamefungwa, hawajuti kamwe, wako tayari kwenda kwa moto. Walibebwa wakatupwa ndani. Kutupwa ndani, kile ambacho mfalme aliona ilikuwa ni usangao kwa watu wengine wote. Wale maaskari yake waliowatupa wale kwa moto ndio walichomeka, na hawa wandugu moto ikawasaidia. Unajua moto iliwasaidiaje? Moto ilichoma vifungo ambavyo walifungwa nao na wakabaki huru. Sasa wanatembea tu ndani ya moto, wanatembea tu ndani ya moto. Badala ya moto kuwadhuru, moto ikawasaidia kuchoma zile ghasia ambao walifungwa nazo na wakabaki huru. Mfalme akasema, nimeona Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Hakuna Mungu mwingine kama huyo. Kwa hivyo kutoka sasa, yeyote katika ufalme wangu lazima atamwabudu Mungu huyo. Mfalme alibadilisha msimamo wake baada ya kuona msimamo wa Shadrach, Meshach na Abednego kuleta miujiza. Kama hawangekuwa na msimamo, je, miujiza ile haingetendeka? Na kama miujiza angeweza kutendeka, basi na mfalme hangeweza kubadilisha msimamo wake. Tuimarishe kuitwa kwetu na uteule wetu. Tuimarishe. Ndiyo umeitwa na umeteuliwa, na hapa inatuambia tuimarishe, iimarike. Ukiimarisha uteule wako, ndiposa Biblia inatuambia hapo chini katika 11 ya kwamba maana mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kumbe kwa kufanya vile itatufungulia mlango wa kuingia katika ufalme wa milele. Sio ufalme wa muda, sio ufalme wa miaka 5. Hapana, ni ufalme wa milele wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jitihada ambayo tumefanya, inatufanya tuwe watu wateule, watu ambao wamepita katika mambo magumu ya ulimwengu. Sisi tumepita katika mambo mengi wenzangu. Tumepita kwa vita nyingi. Nilipookoka ilikuwa ni wakati mzuri kwangu. Mahali nilikuwa nikifanya kazi ilikuwa ni kazi rahisi sana. Ninamaliza asubuhi saa 3, nimemaliza ninarudi nyumbani. Na nikaingia kwa huduma wakati huo. Siku moja nikaona ninaitwa. Nilipelekwa ili nipate kuchunga mahali pengine, Ambao amekuwa na shida, amepewa nafasi kwenda nyumbani. Siku hiyo nilifanya mpaka usiku. Kesho yake yule aliporudi akapelekwa mahali pengine, na hapo watu huwa wanafanya mpaka Jumapili yote. Jumapili pia hakuna cha kwenda kanisa, ni kazi. Nilipojaribu kwenda kuomba nafasi, nikaambiwa hakuna mtu wa kuchukua nafasi yako, kwa hivyo utakuwa pale tu. Isitoshe, kulikuwa kuna semina mahali fulani ambayo ilikuwa niende. Tukaambia overseer wetu atuandikie barua kwa management staff ili watupatie nafasi. Wengine walipewa nafasi na mimi nikakosa nafasi. Nilipoenda ofisi kuomba nafasi, manager akaniambia, oh, niliona barua nyingine hapa lakini hakuna nafasi, kazi nyiko nyingi. Hey, nilijaribu kusihi, tafadhali nipatie nafasi. Wewe ulikuja kazi au ulikuja kuomba? Kama ulikuja kazi, fanya kazi, na kama ulikuja kuomba, wacha kazi uende kuomba. Hey, akaenda. Niliingia shida. Wakati huo nilikuwa na shida kweli, karibu hata niache kazi. Ndio nilikuwa nimefungua kanisa mpya, ninapenda kuhubiri. Ati sasa mimi naitwa pastor, ilinipendeza sana. Na sasa siwezi kwenda kanisa. Sasa siwezi kukanyaga kanisa. Nikiwa na wageni vile nimekuja, wageni wanaenda wanakaa kanisa yangu mpaka wanatoka, wanakuja kuniaga kwa mlango wa factory mahali ninafanya. Ninapewa nafasi kidogo kwenda kuwaaga, na ninaambiwa kwamba unajua kazi usikawie huko, urudi haraka. Nilikuwa na tabu. Niliposhuhudia mpango nilio nao kwa wenzetu wengine, tulikuwa na missionary mwingine mgeni, yeye ndiye alinisaidia. Unajua vile alinisaidia? Alinitolea ushuhuda ambayo ilimpata huko kwao Amerika. Akaniambia njia moja ya kushinda jaribu kama hilo ni upendo. Upendo. Upende wale ambao wanakutesa. Wale ambao wanakutesa ati uwapende. Utakubali kupenda yule ambaye anakutesa? Jamani, nikatega masikio nisikie. Aliniambia vile alivyokuwa akifanya. Alikuwa akifanya kwa petrol station, na tajiri wake alimpenda zaidi, na siku ya Jumapili ndio wateja wako wengi, na yeye ni mtu mwaminifu kwa kuweka pesa. Sasa mambo ati anaenda kanisani, hii hapana, hii hapana, mambo ya kwenda kanisa hakuna. Akawa na shida hapo, na akanipatia kidogo dawa iliyomsaidia. Unajua dawa ni nini? Alianza kuomba, kuombea tajiri yake na wale ambao anafanya nao, na pia akakubali kufanya yote ambayo huyu anataka. Akawachana mambo ya kwenda kanisa, akawa mtiifu kwa huyu na kumwombea. Kutoka hapo, unajua kile kilichotendeka kule kanisani, bodi ya kanisa walikaa chini wakaamua ya kwamba wanataka kutuma mishonari hapa Kenya.
Na yule ambao wanaona faa sana ni huyo. Wakamtoa katika hiyo kazi na wakatuma kwa kazi ambayo sasa ni kazi ya Mungu peke yake. Ndiposa akaja Kenya. Na hiyo ni jibu la maombi yake. Na jibu la siri ni kuwapenda wale. Unawapenda kwa nini? Yale wanaowafanya yeye hajui, yeye hana shida na wewe. Na kuna yule aliye na shida na wewe. Yule aliye na shida na wewe ni Shetani ambaye anataka kukuzuia, na huyu Shetani ndiye anataka kumtumia. Yeye anakupenda ndio, lakini adui yako ndiye anamtumia. Sasa ukijua adui yako ni nani, sio yeye. Mimi sikujua adui yangu, niliona na wale ndio adui yangu. Na tangu nilipojua ya kwamba adui yangu sio huyo manager wangu, nikaanza kubadilisha maombi yangu. Nikaanza kuomba tofauti na vile nilivyokuwa nikiomba, na ombi langu likazaa matunda. Huyo manager alibadilishwa, mwingine akaja. Aliyekuja akawa ni rafiki yangu sasa. Na isitoshe supervisor wangu wa karibu alikuwa pia ni adui yangu. Hao ndio walikuwa wakinitesa. Siku moja jioni nikitoka kazi, yule mshirika wangu ambaye nilikuwa nikiwaambia hapo, ninaona anaingia pamoja na mkeo huyo supervisor wangu, amemleta. Baada ya sisi kuomba, anatuambia huyu mama anataka wokovu na nimemleta kwako, bibi ya kiongozi wangu. Hey, saa hiyo mambo ya uchovu wa kazi hapana. Nikaingia Biblia na huyo mama akaokoka. Jioni tulikuwa na mkutano, akaja na watoto wake, na watoto wake wawili wakaokoka. Isitoshe tulikuwa na mgeni msonari mmoja kutoka Nairobi, na nilikuwa mimi sasa sina hakika ya kwamba nitapewa nafasi. Nilikuwa nikiumwa kichwa, walikuja kuniona, na saa ile nilikuwa nikiwasindikiza kufika kwa mlango wa factory, nikapata hao wakubwa wangu wote wanasimama hapo. Nikafanya introduction kwa hawa. Baada ya hawa kwenda, nikawaambia ya kwamba ningeenda mimi pia ningekuwa nao, lakini sitakuwa nao kwa sababu ya kazi. Huyu supervisor ambaye alikuwa adui yangu akaanza kuniombea nafasi, na nikapewa nafasi for the first time. Nikawa huko kwa wiki mzima. Kuanza hapo ndio mwanzo. Bwana alifungua nafasi kubwa, nikawa na uhuru wa kupindukia, nikawa ninaenda mahali popote vile ninavyopenda. Nikienda huko kuomba nafasi, hakuna mtu anajibu. Ninaulizwa tu unaenda siku ngapi, na ninapatiwa. Nilikuwa na uhuru. Bwana alisimama pamoja nami mpaka wakati ambapo mimi mwenyewe niliamua ya kwamba niache kazi. Mimi sikufukuzwa kazini, niliacha. Nikaandika barua, nikaresign. Kwa sababu gani? Kwa Roho wa Bwana alinionyesha ya kwamba ingawaje unafurahia nafasi ulio nao, lakini wakati yuaja hapo mbele, wakati utaingia shida tena.
Na nikasema sasa nitafanya nini? Ninawacha hii kazi nabaki nikihubiri Injili. Nikaacha kazi. Na baada ya kuacha kazi, ajabu ni kwamba yule kiongozi ambaye alikuwa adui yangu sana alipandishwa cheo, akawa superintendent ya factories ya Brooke Bond. Na watu kama hawa hawezi akabeba mwingine yeyote kwa gari yake. Na kitu ya kunishangaza mimi, popote aliponiona huyu anasimamisha gari ili kunisalimu, tena anatoka nje kunisalimu. Nasema hii ni nini ninaona? Elijah Soi anatoka ndani ya gari kuja kunisalimu. Hii inanionyesha nini? Bwana akafanya maadui yangu kuwa marafiki zangu. Bwana atafanya maadui yako kuwa marafiki zako. Wewe ukiacha uadui na kuwaombea kwa upendo. Mimi kuna wakati nilikuwa mskauti. Wascout kama wengine wako hapa wanajua kuna amri yao moja ambao wanaheshimu sana kuliko ingine yote. Amri namba 7, law number 7 ya uscout. Scout obeys orders. Hiyo iko mbele ya ingine yote. Na sisi katika Kristo tuko na law number 7 yetu. Sisi tulio wa Kristo. Hiyo ni ya Wakristo. Kama wewe sio Mkristo, basi na hiyo sio yako. Na kama wewe ni Mkristo kama mimi, hiyo law number 7 ya Wakristo ni yako. Hebu tusome Yohana 13:34 na 35. Inatuambia nini? Watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hiyo ni amri moja. Yesu hakuja kuharibu amri zake Musa, lakini alileta yake moja. Hiyo ni amri. Ikiwa ni amri, usipoifanya umekosa uzima wa milele. Yesu anasema ni amri. It is a commandment. Hiyo is a commandment. Upendo. Upendo katikati ya Wakristo. Sio kabila yako, sio watoto yako, sio jamii yako. Amri mpya nawapa, mpendane. Wakristo wapendane pamoja na udhaifu wa huyo unayemjua, ni sharti umpende. Ndio unajua udhaifu wake, unajua mbaya kwake, unajua siri zingine juu yake, lakini amri ya Yesu ni kwamba ufanye nini? Umpende. Unapofanya vile, watu wote wanapokuona, wanapotuona sisi Wapefa wa Kasarani tukipendana, kila mmoja anakubali kubeba mzigo wa mwenzake, watu watatambua ya kwamba sisi ni Wakristo halisi. Watu watajua sisi ni Wakristo wa kweli. Na bila upendo huo hakuna mahali tunaoelekea. Na upendo huo ndio shetani hataki. Anataka kila mmoja awe na uadui na mwenzake. Anataka kila mmoja adanganye mwenzake kwamba anampenda lakini hampendi. Tuwe tu wadanganyifu. Tunapojitahidi Kuonyesha uteule wetu na kuitwa kwetu, ni sharti tuwe na upendo pia. Nataka nieleze hapo kidogo. Tunapoongea juu ya upendo, pengine unafikiria utafanya tu mambo mengine au kupeana tu vitu ovyo ovyo. Hapana, sio hivyo. Upendo halisi la kweli ni kwamba ukiona mwenzako anatenda kitu kibaya, unamwacha. Ni lazima umkane. Fulani, wewe ni rafiki yangu, lakini hichi unachofanya si vyema. Hiyo itakudhuru maisha yako. Na yule ambaye hapendi mtu anamwacha tu, anamdanganya tu ati wewe ni rafiki yangu, tunaendelea vizuri, na anajua huyu anaelekea kwenye shimo. Rafiki yako ambao unampenda, unamuonyesha njia iliyo halisi, unamuonyesha njia, humwachi tu ovyo ovyo. Mtoto wako ambao unampenda, unamdiscipline. Ukipenda mtoto wako, ni nani atanyorosha mtoto wako? Utawaachia mwalimu wa shule au unawaachia nani? Kama sio wewe mwenyewe, hiyo ni kazi yako tokea utotoni wa mtoto. Atakuwa akijua baba hataki hii na baba anataka vile. Baba anapenda niishi kwa maisha aina gani? Baba anapenda asubuhi ikifika nijitayarishe niende kanisani. Nilipata kanisa lingine huko kwetu nyumbani ambao watoto hawaendi kanisa, hawana Sunday school. Wanasema sisi kanisa yetu sisi tunawaombea tu, tunaombea watoto. Tunasema Mungu, matendo yangu, tabia yangu uondoe kwa mtoto. Ati anaamini ya kwamba Mungu ataondoa tabia yake kwa mtoto. Ati Mungu ndiye ataondoa. Na Biblia inasema mlee mtoto kwa njia impasayo na hata isahau, hata sahau atakapokuwa mkubwa. Na wewe unalilia Mungu ndiye afanye hiyo kazi ambayo wewe ungefanya. Wewe ni tofauti na Biblia. Tujitahidi kujionyesha kwamba sisi tumeteuliwa, tumeitwa na tukateuliwa. Tukifanya vile, tutaruzukiwa kuingia kwa ufalme wa milele wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutapita mtihani wakati Bwana atakapokuwa anarudi, sisi tutapata nafasi katika ufalme wake. Biblia inatuambia katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 2:13, 15. Biblia inasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo ya maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Jitahidi. Ukiona hilo neno jitahidi, Inaonyesha kwamba sio kitu rahisi kufanya. Unajitahidi kwa sababu kuna vizuizi vinavyokuzuia usifanye vyema. Kuna mambo yanayokufanya uache njia ya kumfuata Yesu na uelekee upande. Ndiposa huyo mwenye kuandika hapo anasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Yesu, mtendakazi asiye na neno la kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Hapo watu wengi wanasema mimi napenda ukweli, mimi nasema tu ukweli, eh? Mimi ni mtu wa ukweli. Ingawaje ukweli wako huo inaleta aibu katika kanisa la Mungu. Wengine wana kweli wa kuleta aibu, ukweli isiyo na hekima. Mwingine wana maneno ambayo ni ya kuaibisha. Sijui walifundishwa namna gani. Anatoa ushuhuda, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa nikifanya hivi, nilikuwa akasema vile alifanya hiyo dhambi yote, tena anapata nafasi ya kueleza hiyo dhambi yake vile alifanya na mahali alifanya na wale walifanya nao dhambi. Anaeleza kabisa yote, kwa sababu anataka kuwa mtu wa kweli. Yeye ni mtu wa ukweli kabisa. Mwingine alisema huko kwetu ya kwamba Mungu anisamehe, mimi ndiyo niliua bibi ya fulani, na vile alivyouawa huyu mwanamke, bibi ya mtu ambaye anampenda. Unatoa ushuhuda ya kwamba ni wewe umemuua, unafikiri yeye atasikiaje? Alitoroka kwao nyumbani, aliambiwa usipotoroka utakufa. Huyu anataka kukuua vile uliua mke wake. Alitoroka nyumbani kwao. Ukweli imeleta shida, ukweli yake imeleta shida. Kwa nini usitoe tu ushuhuda kwa mimi nilikuwa mwenye dhambi na Bwana akaniokoa, Bwana ameniweka huru na haya yanatosha? Unataka kueleza kabisa vile ulifanya mpaka hata ile guest house mahali ulienda, unasema yote, kila kitu, mpaka saa ile mlienda huko na yule mlienda naye, unasema ukweli. Ukweli ambayo inaleta aibu, ukweli ambayo haileti utukufu kwa Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba tukitumia kwa halali neno la kweli, tutumie kwa halali neno la kweli. Mtendakazi asiye na neno linalomletea aibu, asiye na neno ambalo linamsusa chini, mtendakazi asiye na neno la kutahayari, akitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, ama sivyo hatutakuwa katikati ya wale wateule. Mungu anatupenda, ndiposa akanituma mimi kuongea na ninyi. Sijui wewe unawaza nini, sijui wewe unafikiria nini, sijui unapitia katikati ya mambo magani, lakini kwa sababu Bwana anakupenda, anakuambia ujitahidi kuimarisha kuitwa kwako na uteule wako. Wakati si mbali, wakati umebaki mchache.
Ingawaje unafurahia maisha ulio nao, jitahidi ndugu zangu, jitahidi dada, jitahidi kuonyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na neno la kutayari. Siku itakapokuja itakuwa ni siku ya furaha kwetu sisi ambao tuliteuliwa. Baada ya kina Petro kutembea na Yesu, Yuda hakumaliza pamoja nao. Kumbuka yule aliyechaguliwa na kina Petro kuchukua mahali pake, pia utapata jina lake siku hiyo hiyo tu ya kuchaguliwa, lakini hutapata jina lake mahali pengine tena. Hakuna jina lake kwa Biblia pahali pengine. Sijui yeye aligeuka kuwa kama Yuda pia. Sijui, huenda ikawa yeye ni kama Yuda pia. Unajua Ibrahimu, Mungu aliongea na yeye akachagua yeye kutoka kwa nyumba ya Tera. Na alipokuwa anatoka akienda, akachukua mtoto wa ndugu yake Lutu pamoja naye. Lot hakukuwa na nafasi hapo kwa sababu yeye hakuitwa na Mungu. Hakukuwa na nafasi yake hapo. Nitasema nini juu ya Anania na Safira katika kanisa la Efeso, mahali Paulo alikuja kuwa mchungaji wake na Timotheo akawa pia mchungaji wake? Kulikuwa na wazee ambao walikuwa na shida sana, wakina Alexander, wakina Humenayo. Watu kama hawa walikuwa ni watu wanapotosa watu. Pamoja na miaka nyingi, muda mrefu ambao wangekuwa nao kanisani, wanapotosa watu, hawaelekezi watu kwa njia iliyo sahihi ya Yesu Kristo. Ndiposa Paulo anaambia Timotheo, ujipe moyo, mtu asidharau ujana wako. Jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na neno la kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Tuko na wakati mgumu wa ndugu zangu, tuko na wakati wa mgumu wa ndugu zangu. Wakati huu ndio unatengeneza, unajenga uhusiano katikati yako na Mungu wako. Ikifika wakati ambapo utakuwa umewacha ulimwengu huu, utakuwa na mahali pa kuenda. Utapata kama Yesu amekutengenezea nyumba yao. Katika zile nyumba ambao Yesu alienda kuandaa, moja yao itakuwa ni yako. Kwa sababu gani? Ulijitahidi kuimarisha mwito wako katikati yako na Yesu. Wewe uliitwa kama wengine wote, na baada ya mwito kuna kuteuliwa, ndugu zangu, kuna kuteuliwa, kuna kuteuliwa, dada zangu. Tusidanganyike. Tusipodanganyika tutapata kurithi ufalme wa milele wa Bwana Yesu Kristo. Bwana atakuwa ni Mungu wetu na Mungu atakuwa ni Mungu wako. Mungu anasema kwa kinywa cha Yeremia kwa Wayuda ambao walikuwa wamebaki wachache, ya kwamba mimi nilipotoa babu zenu kule Misri, sikukuwa na haja ya dhabihu, bali niliwaambia. Hebu na tuangalie hapo kidogo. Hiyo ndio itakuwa nini langu la mwisho. Yeremia 7, Yeremia 7, Yeremia 7:22 inatuambia hivi: maana sikusema na baba zenu wala sikuamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaenende katika njia ile yote ninayokuamuru mpate kufanikiwa. Mungu anaambia Waisraeli kwa kinywa cha Yeremia mtumishi wake ya kwamba mimi sikusema chochote kuhusu dhabihu mnazotoa, lakini niliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa wangu, mkaenende katika njia yote ninayoamuru mpate kufanikiwa. Yaani mche jina langu. Kusikiliza sauti ya Mungu ni kumcha huyo Mungu, na mkimcha nitakuwa Mungu wako na wewe utakuwa wangu. Enenda katika njia ninayokuambia nawe utafanikiwa. Kuna mambo mawili. Wale wanaomcha jina la Mungu, wanaomcha jina la Mungu wataona mkono wa Bwana. Bwana atasimama nawe, iwe ni shida aina gani, iwe ni vita aina gani, Bwana atasimama na wewe. Bwana atakupigania. Unapomuita ataitika, kwa sababu unamcha jina lake. Hebu na tusimame. Tunaposimama hivi, nimeongea na kanisa la Yesu, na imefika wakati ambapo tunataka tuende mbele zake, tuongee naye kulingana na vile tulivyosikia neno lake. Sijui wewe umesikiaje? Sijui wewe umesaidika mahali gani? Kwa hivyo naomba kanisa tuinue mikono yetu juu, na tunapoinua mikono yetu juu tuanze kuongea na Mungu wetu. Kila mmoja aambie Mungu jambo, aambie Mungu jambo kulingana na vile umesikia. Tuko na wakati wa mwisho wa ndugu zangu, tuko na wakati wa mwisho wa dada zangu. Ni wakati ambao inaenda mbio, mambo yanafanyika tofauti, kinyume cha mapenzi ya Mungu. Asante Mfalme, asante Bwana Mkuu, asante Mungu aishiye milele. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Mfalme? Wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye kimbilio letu. Tumekuja mbele zako tukikulilia, e Mfalme, tuwakaribia wakati wa uchaguzi. Mungu wetu, tunaomba amani katika nchi yetu ya Kawa. Ewe tuwe na amani, tuwe na amani popote tulipo, katika miji zetu, manyumbani zetu, tunahitaji amani toka kwako, e Mfalme. Wewe ndiye unayepeana amani, utupatie amani hapa nchi yetu ya Kenya. Baba, tuwe na amani, tuwe na amani. Roho wako Mtakatifu awe mtawala katika njia zetu zote, katika makanisa yetu, popote tulipo, Roho wako Mtakatifu atuongoze. Asante Mfalme, Mfalme, asante Bwana wa Bwana, Unastahili sifa, unastahili kutukuzwa, unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Bwana. Tunakutegemea, tunaliinua jina lako kuu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Asante Mfalme, uinuliwe, utukuzwe, kwa sababu wewe pekee ndiye tegemeo letu, wewe ndiye ngome letu, hatuna mwingine, e Mfalme. Asante Bwana, unastahili. Asante Baba, asante Baba kwa neno lako ambalo tulilisikia Baba, neno lalipata nafasi katika mioyo yetu. Asante Mfalme, ninaamini umetusikia katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen.